Kuna kukosa chakula, kuna kukosa mavazi, kuna kukosa nyumba, hata kitanda kinakosekana, mnalala kwenye gunia chini. Bwana awabariki sana. Hilo lazima ulijue. Na unaweza ukaolewa kwa tajiri, unaweza kuolewa tu nyumba inaungua, mnakoswa nyumba, na uliapa au kwa sababu na hapo unajua kwamba pamoja na kwamba nimeapa lakini vipo. Mungu abariki sana. Imekuwa ni shida. Kama umeamua kuolewa na ndugu zako wakakukabidhi kwa mwanaume, ili ulijue utakuwa na hatia ukivunja maagano yako. Bwana bariki sana. Wakati mwingine unasema utakapokwenda nitakwenda, utakapoishi nitaishi, ukifia hapo na nitazikwa hapo, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Unafikiri mnaapa ovyo? Mnatusumbua sisi wafungishaji. Tunakuwa na kitendawili hao tunaowafungisha. Hivi kwenye akili zao zikoje? Viapo hivyo hapo. Na unapoolewa uhakikishe unamlinda mkeo au mmeo. Wandugu wa upande mwingine hata umshambulia, wewe jiweke nini target. Kabla mjamshambulia, mshambulie mimi, ni chaguo langu hili. Lakini ukiacha mwanya anashambuliwa. Halafu nyie wandugu mna hatia, mnahusika kuvunja ndoa za watu, kwa sababu chaguo ni chaguo lake, sio lenu. Na mlimuuliza unampenda, na akasema hey, ni Bwana amekupa hey. Amen. Ninyi mlioolewa na ninyi mliooa mjue kwamba kuna kitu kama hiki. Lazima mjue. Jina la Bwana libarikiwe sana. Imekuwa ni mchemko kweli kweli.